Bet. Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.
Bandari FC do not want any other particular team to go back and enjoy the mandhari ya kule Mombasani, kule Diani.
Mandhari.
Watu wa Bandari wamekataa, wamesema polisi mubaki Nairobi, mulinde salama, mupige tu densi yenyu pale.
Nchi.
Welcome, this is live MozzartBet Cup 2026 live here on TV47. Tony Kwalanda here. Niko na Nairobi United, former holders of MozzartBet Cup, Koso Siat, former Nairobi United mwenzake Dennis Madheka ako hapo, and then of course Dantos Sibola ambaye ni wa AFC na but alikuwa on loan kwa Tusker.
Tusker.
Ah, yeah, this is where you are. Remember, you can talk to us 0795045864 number ya kupiga simu, 0793267279 is the number to call on WhatsApp or text or video note yote kabisa. Mbio mbio Dantos. First half umeona vipi ile? Bandari wamekaza chances nyingi sana. Yani chance tumeanza kuongea tu venye KCB tulikuwa tunaongea chances nyingi sana Bandari has of course nini, but police pia ndio wako, police ndio wanang'ang'ana. Police are trying to be the upper dog na Bandari ni underdogs.
Compared to the first game, I think this one is much interesting than the first game because tumeona both team trying to try to get some goals, but ukiangalia vizuri, Bandari ndio imekuwa best team this first half because wamekuwa na press, wamekuwa na create chances pale mbele despite them maybe wanaogopa kushoot, but I think they have been trying to create so many chances zile kama ningekuwa coach, I think I could have just encouraged them to shoot wakiwa nje.
Yeah, shoot any from
Somebody like Abdallah is a very experienced player. Hizi ni mtu anafaa kuwa anajua. And then tumeona pia imekuwa na so many cards, three yellow cards. So inamaanisha hii ni game iko very tensed.
Game watu wanacheza.
Watu wanaicheza iko very tensed. So I think coming to second half, I don't know what the coaches are going to do, but I think the midfield is good, but finishing, both team when it comes to finishing, I think that's a problem. Yes.
Koso of course pia na wewe unajua pale ulikuwa unamwangalia at one point nilikuwa ukisema Muyoti, najua una miss sababu alikuwa once upon a time Nairobi United head coach, mkamfukuza mbio, akaenda akasalimu amri, akaenda Police. But what are the tactics that Muyoti is anatumia so far from what of course you've analyzed from that first half?
Actually, I'm a bit surprised because I thought Police in the first half, they will go at Bandari. They will dominate the midfield like they're used to. But tunaona Bandari are the ones who are dominating the midfield. They are the ones who are going. They are not shying away. It doesn't matter if Police are the reigning league, yeah, the league champions.
Yes.
I feel like Police are missing Nabwire. I'm surprised he's on the bench. I thought he was playing, but I saw him on the bench. So that's a bit surprising because we know him. He is a talent. He likes to control the midfield and also score goals. Abud, we've seen him take some set pieces. We know last time out when they met Shabana, his set piece, the free kick, ndio imewafikisha hapa sahi. So maybe if he gets it in a good position, we know he can score them goals. But like he said, Abdallah, he's one of the most experienced players for Bandari. He also won the Mozzart Cup in 2019 with Bandari. So if Bandari take their chances, wakipata ball, just shoot. Stop going, unapeana pasi, then unapea mtu mwingine, then you guys lose your chances. Yeah. So if they wakirudi, wakibadilisha hiyo mwenendo, I feel like Bandari can score the first goal.
Na Dennis Madheka of course kuongezea pale Koso anasema kuhusiana na wachezaji ambao wanapata chances rahisi sana. Umefika pale kwa box, unaweza kufikiria wewe ati wewe unafikiria wewe sasa wewe ndo Saliba, ama unafikiria wewe ndo Martinelli, ama wewe ndo unafikiria wewe ni Odegaard. Sijui sasa ndo utafute ati ikuja kwa mguu yako ya left.
Na wewe ndio unajichukulia wewe ni Mane, lakini sasa wewe ni kama wa East Africa.
Wewe ni local culprit kama mimi.
Kenya, ndani ya Kenya, Local culprit. Sasa mpaka saa hii mimi naona sio vile watu walikuwa wanafikiria eti polisi watafanya. Sivyo hivyo tena, sababu Ukiangalia Bandari na nilikuwa najiuliza kwa moyo wangu kimwenyewe, yani tunajiuliza imekuwaje Bandari game tano wamelose game moja wakaenda draw nne. Imekuwa vipi? Kwani hawajapata mnyonge ama wamekutana na timu zote zina nguvu wanatoka draw? Lakini mimi nimeona ile draw vile hizo draw vile wamezipata, sababu ukiangalia wamemiliki mpira tayari. Na ile Polisi ni timu ina nguvu. Lakini wameimiliki kwa mpira. Na cha ajabu ni kwamba wameingia kwa box mara nyingi tu kushinda hata Polisi. Polisi sijaona wakiingia kwa box.
Wajaingia sana.
Polisi wanajaribu tu kupossess hapa nyuma kidogo, mwisho ni katikati hapo nje ya box ya Bandari. Kwa hivyo mpaka sasa hivi yani ule mchuano una msisimko wa hali ya juu kushinda ile imeisha. Sababu ile imeisha hata 45 minutes zilikuwa ni nyingi sana. Labda ulikuwa unaona labda zimeenda 70. 45 minutes kipindi cha kwanza, lakini saa hii inaisha tu mara ghafla tu.
Unashangaa Bam bam.
Imeisha tu. So, kwa hivyo mimi bila shaka naangalia Bandari wana chance nzuri sana ya kuibuka na ushindi. Wakipata zile nafasi wazitumie kwa yani kwa akili, watumie akili nyingi zaidi. Wapate bao tu. Wakipata bao moja itakuwa ni ngumu sana Polisi kukomboa hiyo bao.
Watafunga Polisi kurejea. Na ni ukweli of course, tukiangalia ile the history ya Bandari ni watu ambao wakifunga bao moja wamefunga shop, the close shop, wanaanza kufocus na mambo ya kwenda kupiga bahari pale ama kwenda kupigwa na mawimbi kidogo. If you're joining us, remember hapa ni MozzartBet Cup 2026 live on TV47. Already the first semi-final done. Tusker versus KCB. Tusker winning 4-3 on post-match penalties after a barren draw or a goalless draw in normal time. Wakaenda straight into penalties. Sasa tunangoja nani atakuwa anacheza na Tusker in the final. It is what we are calling Road to Kwale. On the 14th of June, kikosi kizima kitakuwa kina, we shall be landing in Kwale. On the 14th of June, same day when Brazil will be taking on Morocco, Tusker will be playing either Police or Bandari. Itakuwa ni moto, itakuwa ni kali. Yani una watch mchana, una watch story ya Bandari na ama na Police ama na Tusker, jioni una watch World Cup Brazil versus Morocco.
Itakuwa mbaya.
We only on TV47. Hatucheki, hatubanduki. Tulikuwa tunaongea na wachanganuzi wangu hapa kuhusiana na mafans. Mimi nilikuwa nataka kusema, hii ni maoni yangu. Watu kama najua Bandari kidogo kidogo tumeona pale Kataways kidogo mashabiki wa pale, tunaona warembo wa kutoka kule Coast wamekuja pale, wa minofu minofu pale, mademu wako pale wanapiga tu filing za nini zao pale. Alafu pale kwenye bandi ya polisi ni kupiga tu, ni kupiga tu kinanda, ni kupiga tu ngoma pale. KCB na Tusker, eh? Mnanisikia? Tusker mlete mashabiki. Tusker mko hapa nyuma. Karibu ya Dantos. Simweke basi tano peke yake. Zitoke hapa pelekeni kwa stadium. KCB mko na basi karibu zote. Wekeni mafans, wapelekeni kwa stadium. Dantos, zimesema uongo ama ni mbaya?
Umesema ukweli, but I think umesema ukweli.
Ama anaweza futwa na HR Monday.
It's true, it's true. Sababu ukiangalia, I'll give an example like Kenya Police. Kenya Police, their first fans, they are the people that wanaitwa hiyo Kenya Police themselves, the work itself.
Work, yeah.
So even KCB, the KCB, they should start also encouraging their work. People from KCB work. There are so many, we have so many employees.
Tuende ni wengi sana.
Wasikuwa wanaenda tu kwa volleyball pekee kama basketball.
Ama rally, ama motorsport, mko tu Naivasha, mkuje Naivasha Nyayo.
Ama rally. So I think they should start with those guys, our jamaa walike their friends, their family. Hivyo hivyo mtakuwa na build a fan community, fan base
Yeah.
Yes.
ya KCB. The same same with Tusker. Gumba ni kubwa sana.
Yes.
I think hata I think mimi nikisema FC Leopards ni timu yangu ya mtaa sasa yenyewe inafaa ikuwe Tusker because I'm just karibu nao.
Yeah, next wewe ni jirani.
So I think both teams, hata kama ni corporate, I think they need to style up and they need to do works when it comes to their fans. Hamwezi kuwa mnafika quarter finals ama semi-finals without fans. Hiyo inaonyeshana kama boli yetu haiko sawa. Itabidi sana next time hata kama ni kwenda kwa ofisi timu kama wa force timu kama Gor Mahia ama FC Leopards kufika maliko because yes.
Ikuwe KPI. KCB ikuwe KPI.
Yes.
All staff workers wa KCB.
Yes. Yeah, itakuwa ni kama sasa FC Leopards wako na force wafike hapo because wako na mafans for the better of the main sponsors. Unanipata?
Yeah.
Yes.
Of course, quickly, quickly, so wacha tuangalie ndani. Second half unaona itakuwa, what do you think about the second half, Police versus Bandari? Who will win it? Ama tuna two penalties again?
A couple of changes for Police. I feel like Muyoti should make those tactical changes. I'd love to see Mavo Nabwire play.
For Bandari, I feel like they should just take their chances. That's it. They've done everything right so far. We see the fans who are dancing. If they just take the, I see Bandari are making a substitution, I believe.
Okay.
Yes.
Haya, wakimake your substitution, najua Koswacha nikukatize hapo, tukupeleke kwa timu yangu ya Duncan Tour akiongozwa na Kaka Zema, our commentary team in the box, to give us and share with us how the second half will be. See you at 45 minutes. Don't go away.
This match is brought to you by MozzartBet. Usicheze.